Second King chapter number 2 verse number 20. Wafalme wa Pili 2:20. Letea chombo kipya. Mungu anataka kufanya jambo hapa katika maisha ya kwetu. Mungu anataka kuponya, Mungu anataka kuleta uzima. Akasema nileteeni chombo kipya, then mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. This was Elijah. Huu ni Elisha. Kapita kwenye kijiji kimoja hivi kizuri sana, kina mandhari nzuri sana, kinapendeza kwa kweli, uoto wa asili mzuri, hali ya hewa good, everything was good over there, but there is one problem, miscarriage. Kulikuwa na uharibifu, kulikuwa kunazaa mapoza katika nchi ile pale, na katika tafiti za hapa na pale lazima tutafute chanzo ni nini. What is the source of this problem of this our area? Shida gani katika eneo letu hili hapa? Tunaona mapoza, mbuzi wakipata mimba havikomai, wanaboti. Wazazi pia mara nyingi wa binadamu wanaboti. So tumekuwa tunaishi kwa tabu, by the way. Kule mashambani kuna kwa aborted, everything is aborted. So nothing is growing here, nothing, nothing, nothing. So nini tatizo hapa? Katika tafiti nyingi wakapima kila kitu, naam, wakagundua problem ni maji, water. Maji haya tukiyanywa yana sumu fulani, yanakwenda kuharibu mambo fulani katika mifumo fulani ya ongezeko, mifumo fulani ya kuzaliwa, mifumo fulani ya kukuzwa na kukomaa vitu. So vitu vikomai hapo njiani. So nchi hii kiukweli inaonekana inazaa mapoza, inazaa, vinazaliwa lakini vinakufa hapo vikiwa vimetokezea, vile vinafika mbele kidogo vinakufa, yani nothing is growing, nothing, hakuna kinachoendelea hapa. So wakajua kwamba problem ni maji. So the source of this problem of our city is water. So wakasikia wakati fulani Elisha anapita na wakajua kuna mnabii, kuna mtu wa Mungu. Unajua wakati wote ukiwa na shida, tafuta mtu wa Mungu wa kweli. I'm telling you, kutana na Mungu na mtu wa Mungu. Unanisikia vizuri? Yeah, sometimes nakimbia kimbia huko hujakutana na Mungu bado. Wakati wowote, at any time you feel problems, you feel things going bad, please look for man of God, real man of God, mtu wa Mungu wa kweli, not just a man, real man of God. Unanisikia vizuri? So hawa watu wakatafiti, maybe kulikuwa kuna manabii wengi at that time, lakini wakajua yuko nabii wa Mungu, amen, anaitwa Elisha. Kuwepo kwa nabii wa Mungu Elisha, hii haina maana kuwepo manabii wengine wa Baali. Walikuwepo na wakiendesha kazi zao kama kawaida, kama unavyoona leo wachawi wapo na wanaendelea mambo yao, lakini katikati ya mambo hayo yote wako watumishi wa Mungu wa kweli. We are here. Good real servant of God. Wazuri watumishi wa Mungu. Tupo. Amen. Yeah, yeah. Tupo. Saints of God, watakatifu wa Bwana, we are here on earth. So Mungu amepeleka msaada huku duniani. Amen. Amen.
Amen.
Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu, yes. Aha. Si hivyo peke yake tu, Mungu angepeleka watumishi wake kwako. Na nisikia vizuri?
Amen.
Wasimame mbele yao kama hivi leo. Ukiwasikiliza hao utathibitika, utafanikiwa, utakuwa salama. Na nisikia vizuri? So wakamtafuta mtumishi wa Bwana Elijah, akaja hapa, wakaambia, wakamletea case, please servant of God, man of God, here in our city, look here.
Ndio.
Ni mji mzuri sana. Yes. Unaona kila kitu kiko sawa sawa. Our problem, kuna tatizo kubwa hapa. Nchi hii inazaa mapoza. Oh, good. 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 Hatujui nini? Hatuelewi nini? Hatutambui nini?
Ungetakiwa mtu wa Mungu. Watu hawa walijua baadaye kwamba ni maji, wakatambua, wakasema jamani, sasa tumegundua, tumeelewa, shida kubwa kumbe ni maji. Lakini hii haikuwa hivi, ilikuwa siri. Ni mpaka mtumishi wa Mungu afike mahali fulani.
Amen.
Akawaambia sasa, in order to heal, kuponya haya maji, please nileteni chombo kipya. Bring to me new vessel and then put salt inside it. Bring it to me. Nipeni chombo kipya, not just a vessel, sio chombo tu, chombo kipya. Sema chombo kipya.
Chombo kipya.
We are not just a vessel. Biblia inasema kwamba sisi ni vyombo. Hello, hello, hello.
Hello.
Ish. No, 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 no. Huh? Huh? We are what? We are vessels. Sisi ni vyombo. But not just a vessel. Mm-mm. Mm-mm. New one, new one. Sema kipya, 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 kipya.
Akili, akili, akili.
Kipya, kipya.
Kipya.
Ehe, sifa yake kipya, new vessel. Chombo kipya. Chombo kipya. Chombo kipya. Ili tuponye, kubarikiwe. Please don't be the old one. Usiwe chombo kikuukuu cha zamani. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuweje? Watu wamekaa kimya sana duniani huku, sijapenda sana hiyo habari ya kwao. Changamka vizuri. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwaje?
Kuwa kiumbe kipya.
You people, you people, are you here? Huh? Upo au new creature? So in order to be new vessel, we have to be inside Christ. Ash, you people now, I wish you now. Huh? Huh?
Ndio.
Huh?
Ndio.
Niteni chombo kipya. So how can I be new vessel? Simple. In Christ. Kimbia huko, kimbia kuwa ndani ya Kristo. Hapo utakuwa umefika.
Amen.
Mpe Bwana shangwe kama unaelewa vizuri.
Amen.
Amen, amen. Don't be the old one. Don't be chakavu. Usiwe chombo kichakavu kule cha zamani za kale, no. Even our spirituality tumeambiwa tuvue kwa habari ya utu wa kale, tuvae utu mpya unaombwa kwa namna mpya ya kimungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. So we have to shook ourselves and then to put on. Tuvue gwanda fulani la ajabu ajabu, tuvae utu mpya. Hii kitu mpya hii, kuna mambo yafanyike hapa. Tungetaka kutumiwa na Bwana, tungetaka kwenda mahali fulani, na najua sasa Mungu anawaita watumishi wake waende kufanya kazi mahali fulani hapa duniani. Unanisikia vizuri? I know this very well, but who is you? Nani atakwenda? Sasa hivi ujipange, ujipange, ujipange. You have to set yourself now. Ujipange mwenyewe sasa hivi kuwa chombo kizuri. Amen. Ni wewe kuwa ndani ya Kristo, ni wewe kuingia ndani ya Kristo. Hallelujah. Not just a vessel.
Amen.
Kuna mambo mengi tungekosa, tungekosa huduma nyingi kwa Mungu Mwenyezi because we are old one. Kwa sababu tu ni wale wa zamani, wale wale wa kale, wale wale wa zamani, wale wale waovu. Walikuwa wazuri baadaye kidogo, baadaye wakarudia uovu tena. Ndio uliokoka, sasa urudi kule kule tena. So Mungu afanye na wewe. Usimchezee Mungu. Mungu hadhihaki, unajua. Be holy. Kuwa mtakatifu. Be a new. Be new one. Be new one. Kuwa yule mpya kabisa kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kwa sababu no way out. Elisha angetaka chombo kipya. Kama hamna chombo kipya kwenye mji wenu, basi mtabaki na tatizo la kwenu. Huu mji kama utakuwa chombo kipya hauwezi kuponyeka. Na nisikia vizuri. Lakini ndani yake kuweko na chumvi. Where is salt? Ninyi ni chumvi. I'm coming back. Wewe ni chumvi.
Wekeni chumvi ndani yake. Chombo ikapatikana kipya. Kama hatujawa wapya, what are we expect? Unatarajia nini? Oh Bwana, niko hapa na matarajio sana. Nonsense. Hutapokea unachokitarajia katika mji wako kama still we are old one. Kanisa, be a new vessel, kwa chombo kipya katika jina la Yesu.
Amina.
Yo church, wewe unanifuatilia, please. New vessel. Chombo kipya. Inside that vessel, salt. Akaenda na hivi mpaka kwenye vyanzo vya tatizo. Akasema maneno haya, tangu leo wewe maji wewe usizae mapoza tena. Akatupa chumvi ile na chombo kile ndani katika vyanzo, katika chemchemi za vyanzo vya maji. Tangu siku ile maji yaliponyeka. Shangwe kwa Mwokozi. Shangwe kwa Yesu. Maji yakaponyeka tangu siku ile. Maji yakawa hai tangu siku ile. Mauti ikaachia maji tangu siku ile. Kuanzia pale hakukufa tena chochote kilichokuwa kikifa. Walipokunywa maji walikunywa uponyaji. Haleluya. Walipokunywa maji walikunywa hai sasa.
Amen.
Mifugo ikanywa maji ikawa hai sasa.
Amen.
Ikazaa. Kule mashambani kukazaa, baraka zikawepo. Lakini chombo kipya, Mungu angebeba chombo cha aina gani kwenda kuponya dunia? Oh, sijaelewa hapa. Isaiah 41 verse number 15. Isaiah chapter number 41 verse 15. Quickly please. Isaiah 41 mstari wa 15. Angalia pale. Please, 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 please. Bring to me a new vessel. Nini maana yake hapa? Angalia Bwana anasema nini? Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali. Watu wamekaa mbali na maandiko. Unayefuatilia twende 1 2 3. Nitakufanya tazama, okay, behold, nitakufanya kuwa chombo kipya, kikali. Hallelujah. Kikali, sio cha zamani.
Kipya.
Kikali, sio cha kale.
Kipya.
Mungu anataka vitu vipya, afanye mambo mapya. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Are you a new, are you a new, are you new, are you new one? Wewe ni mpya, wewe ni mpya. Please, kama unabaki mimi, ukitenda dhambi umerudi zamani. Ukitenda dhambi umerudia utu wa kale. Tuna watu wa kale wengi. Ndio maana matatizo ni mengi, ndio maana maendeleo hamna, ukuaji hamna, spidi hamna, kanisa haliendelei, halichangamki, halifanyi kazi kwa bidii, uvivu ni mwingi, ulegevu ni mwingi, kwa sababu ya zamani tupo. Tukiwa wapya, alo, moto mpya utawaka ndani yetu. Nasema moto mpya utawaka ndani yetu. Nasema tena new fire. Tuna mioto ya kigeni. Unawaka na isa kuwaka, mwili unawaka, akili zinawaka, unawakia mambo gani? Maovu, maovu, maovu. Una akili kukompyuti kufanya dhambi, lakini una akili ya kukompyuti mambo kufanya utakatifu. Una akili ya kujificha na kuchochoroka na kuivi na kufanikisha kufanya dhambi, lakini una akili ya kupenya penya na kupata uwepo wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu leo, moto wa zamani, moto wa kale, moto wa gizani uzimike.
Kwa jina la Yesu leo, moto wa zamani, moto wa kale, moto wa gizani uzimike.
Acha Mungu atuwashe kwa moto mpya. Amen, amen, amen. Tunataka kwenda kazini. Look, ya wakati kuna mambo fulani hapa, ili tuchome kambi za adui, tuchome uchawi, mapepo tuchome, kazi za giza zichomeke, kungehitajika aina fulani ya moto hapa.
Amen.
Amen, amen. Ili kushinda maadui zako kungetakiwa aina fulani ya vyombo vipya vyenye moto wa Mungu aliye hai, ili kuchoma kila kazi za adui katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Listen, listen. Hapa yupo mtu mmoja anaitwa Anaitwa Samson. Samson yuko hapa, anasema inakuwaje hapa leo? Nataka nichome kabisa mashamba ya Wafilisti na ngano zao. Kamata mbweha, piga moto. Kamata mbweha, funga, weka kila mmoja, washa moto. Hatuwezi kuteketeza, lazima tutafute vyombo fulani tuviwashe moto, viende vikalipuke mahali fulani. Mungu anatafuta vyombo fulani, anatafuta vyombo fulani aviwashe moto vikalipwe kona mbalimbali za mapepo, kona mbalimbali za majini, za uchawi, hapa Tanzania, hapa ulimwenguni, pale kijijini.
Amen.
Watu fulani wangekuwa vyombo vya Mungu, Bwana akaweka moto ndani ya vyombo hivyo.
Amen.
Kama watu hapo hapo waseme haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Sijawasikia sawa hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii uelewe vizuri. Oh my God, nataka hiki, nataka kile. Are you new vessel? Wewe umeshabeba uzamani tayari. Nini sasa unataka nini hapa? Lazima urudi kwa chombo kipya ukiwa ndani ya Kristo.
Amen.
Usitoke huko. Nasema usitoke huko. Ukiwa ndani ya Kristo, don't come out. Usitoke. Abide there. Kuna mambo mengi Mungu afanye pale. Sema Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Nirehemu leo, nirehemu leo. Tazama nitakufanya kuwa namna gani?
Chombo kikali kipya
Chombo kikali kipya cha kupuria, cha kukanyaga, cha kukanyagia, yani cha kupuria, cha kukanyaga kanyaga. Kupura ni kukanyaga kanyaga, ni kupukuchua pukuchua. Yale mashamba kule mashambani, yale mazao kule mashambani yakija nyumbani yanapukuchuliwa. Kwa hiyo walikuwa wanafungwa ng'ombe, wanyama, alafu wanakanyaga kanyaga, wanapukuchua, wanapukuchua. Hiyo ndio kupura. Unanisikia vizuri? Eh? Mungu anataka afikiche fikiche, akanyage kanyage, lakini lazima kumekuwa na chombo cha kufanyia hayo mambo ya Mungu Mwenyezi. Hicho chombo Mungu mwenyewe anasema nini? Tazama, me God, I God, I will make you. Nitakufanya, mimi nitakufanya wewe hapo. Sasa kubali kufanyika, kubali kufanywa. Hapa kuna mambo, kuna watu hawajileti kwa Mungu wao wenyewe, Mungu akawafanya. Unakaa mbali na Mungu, utafanyikaje? Unakaa mbali na uwepo wa Mungu, utafanyikeje? You people, wakati tunapokutanika kwa Mungu, tunapoonekana katika uwepo wa Mungu, na tunapokuja kujionyesha mbele za Mungu, hapo ndipo tumejileta ili tufanyike, tutengenezeke. Hallelujah. Ni mahali pa kuundwa. So if you are far there, kama uko mbali kule, how can we be made? Tutatengenezwaje? Tutafinyangwaje? Tutafanyikaje kwa chombo kikali? Mungu asingetaka chombo butu, anataka chombo kikali, kwa sababu kazi yake inataka chombo kikali.
kikali.
Sometimes tumekuwa butu butu tu hivi, tunapiga piga tu hivi, ni kweli tunagonga gonga, lakini tunaharibu baada ya kufanya kazi. Tunaharibu baada ya kuleta ule muonekano unaotakiwa. Tunaharibu kanisa lina aina fulani ya muonekano, lakini tumeharibu muonekano wa kanisa kwa sababu tumekuwa butu. Hatukaa, tunajua kama kitu ukate, sasa kama ni butu utagonga hapo, utaharibu tu. Utaharibu kile unachokifanya, utaharibu tu, utaweka mauturutu ili panga butu alikati, yani utakata hapa pataacha, utakata hapa tena, utaharibu. Utaharibu. Utaleta tabu na muonekano mbaya. Kuna aina fulani ya vyombo vilivyotengenezwa, kuna aina fulani ya kazi vifanye, si chombo butu. Nataka chombo kikali. Haleluya.
Amen.
Sio tu chombo kikali, lakini kipya. Haleluya.
Amen.
New one. Sema new one, new one.
New one.
Cha kupulia chenye meno, sio kibogoyo. Chombo chenye meno, ya kitu king'ate. Sasa meno yako yanang'ata. Tuna meno lakini mabovu.
Oh, kwa jina la Yesu na kuna nini? Hamna. Unamng'ata nani hapa? Ng'ata, ng'ata, ng'ata vingatike. Anasikia vizuri.
Amen.
Usipong'ata watakung'ata wengine. Kumbukeni kuna mange, nge kazi yake sikung'ata. Nge sikung'ata na meno yake. Nyoka na nge, hao wote wanang'ataga, nganga wanang'ataga hawa. Na kufanya kwa chombo chenye meno, utang'ata ng'ata na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Ili ung'ate ng'ate kwa jina la Yesu. Jino kwa jino hapa, meno kwa meno hapa.
Amen.
Hawa nyoka wana meno, hawa nge wana meno, nami ni chombo chenye meno.
Meno.
Ukikenwa mdomo wako, ukana meno yangu haya hapa, nami nitakenwa ya kwangu in the spirit. Natisha kama nini? Mpe Bwana heshima, Bwana heshima.
Amen.
Lazima. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani, usinitishe na meno yako.
Shetani, usinitishe Na meno yako.
Nina meno makali.
Nina meno makali.
Nina meno makali.
Nina meno makali.
Nina meno.
Nina meno.
Ukikuta simba kibogoyo wala usimwogope, ni kelele tu. Ambia kibogoyo una meno. Pita hapo karibu, ambia wewe piga kelele tu. Si kibogoyo simba, simba kelele zake zote ni kwa sababu ya meno yake ile pale. Sometimes mtu akitoa meno, wuu, anatoa meno, anacheka tu. Unakimbia mbio. Nini? Umeona kuna vitu vibaya na akisema naruka hapa inakuwa balaa. Simba kibogoyo achana naye. Umesikia vizuri? Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Unafikiri kibogoyo? Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sifa ya simba si tu maguvu na kifua kipana na misuli mingi na mwendo mkubwa. Sifa ya simba ni pamoja na
meno.
Meno. Manguvu yako kama hamna meno huli kitu. Ananing'inia hapo, amemkamata ana si tu meno. Kama una makucha tu bila ya meno ni bahati mbaya nyingine hiyo. Simba wa kabila ya Yuda, haleluya, ana meno, ana Meno.
meno.
Kanisa lake lina meno. Ni wana wa simba, watoto wa mfalme mwenye nguvu nyingi. Anakufanya kuwa na meno makali pia katika jina la Yesu.
Amen.
Chombo chenye meno makali kipya. Lengo nini? Ufikiche, utaifikicha milima na kuisaga saga. Nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Huu ndio mpango wa Mungu kwa kanisa. Unafanyeje? Hatuna meno, tunakimbia kimbia tu, sio wakali. Hii yote hii hatuwezi kufanikisha mambo kama haya hapa. Lazima tumekaa katika uwepo wa Mungu. Mungu aweke meno yale marefu. Amen, amen. Aweke kila jino na kazi yake, jino la mbele sio limekaeje, jino refu hii fupi, kila jino la hii, haya yanakata, haya yanasaga, haya yanakata, haya yanasaga. Usage sage. Shetani akae mbali akisikia sauti kama hiyo. Hey, hapa hey. Natakuwa msosi mara moja. Ai, we, come on. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nafikiri siku ile Musa akiwa pale Misri, wachawi wakaenda vijinyoka vyao viko pale vikatoa meno. Kana vijiji simba hivi, vijijoka hivi. Vikatoa mdomo. Kaambia havina meno hivi. Leo nitavi. Nafikiri nyoka Musa alipotaona wakaona meno. Ambia. Kaambia na watafuna wote, ingia haraka. Chap chap. Huyu nyoka alikuwa na meno marefu. Marefu kweli, kwambia sasa nyinyi wote mnakuwa mboga hapa. Ambia ingia haraka kabla sijakashika. Basi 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 basi. Meno yako yako wapi? Sema katika jina la Yesu. Leo Shetani, na meno yako siogopi.
Jina la Yesu leo. Shetani na meno yako Siogopi.
Shetani kama simba au ngurumaye. Unafikiri kunguruma ni hafanyi ni meno hiyo. Anatafuta mtu akumngam ngam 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 ngam. Sema huli mtu hapa.
Huli mtu hapa.
Akitanua mdomo wake, ha! Wewe wa kwako tanua zaidi. Wanyama fulani waga wananifurahisha nikiwaangalia, sio ni dubu wale, sio ni hippopotamus wale, sio ndio dubu hippopotamus, I don't know. Wakiwa wanapambana mdomo, kwa tuna mdomo wake na mwingine mdomo juu. Yaani wanataka kuangalia. Kwa hiyo wewe ukitoa mdomo na mimi tuna mdomo. Mdomo wake kitoa juu na wewe toa mdomo. Kwa hiyo ni mdomo ni kubwa, ambia nani mdomo mkubwa hapa mmeze mzee kama mimi hapa. Kwa hiyo inua mdomo wake na yaani ndio vita wamekamatana lakini midomo. Una meno. Sema kwa jina la Yesu leo.
Kwa jina la Yesu leo.
Shetani akitanua mdomo wake, tanua wa kwako zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen. Tanua zaidi, zaidi, zaidi.
Amen.
Roll. Akipiga, weka ya kwako. Akifanya kwake, oh, unawe weka sauti yako zaidi kwa kuwa hii ni vita. Una roll na roll, una roll na roll, una roll na roll, una roll na roll.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sauti yako haitanishinda mimi hapa, kwa kuwa nimetengenezwa mwenye meno makali zaidi.
Amen.
Ukitanua mdomo wako zaidi, na tanua wa kwangu zaidi ya kwako.
Amen.
Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Manake milango ikitanua zaidi, we tanua zaidi, haitaweza kukushinda wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Shetani akibweka, usikimbie, usiogope, na wewe kusanya sauti yako. Amen. Na wewe roho, hakimbii mtu hapa, hata ungeunguruma nami nitaunguruma.
Amen. Roar.
Hey! Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunakutana katikati hapo hapo. Hapo hapo vinaumana. Kwa nini nimetengenezwa? Nitakukanyaga kanyaga, nitakufikicha fikicha, nitakusaga saga kwa jina. I wish, I wish.
Amen.
I wish, I wish. Angeunguruma kwa magonjwa, nami nitaunguruma zaidi kwa ajili ya uponyaji. Oh!
Amen.
Siachii sauti ya magonjwa izidi sauti yangu, sauti ya kushindwa izidi sauti. Siachii hiyo. Popote penye negative lazima niweke ya kwangu sawa sawa.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Wakiinuka wao, inuka wewe zaidi ya wao.
Amen.
Why, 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 why? Oh, nashangaa. Oh, shetani ameinuka. Endelea, endelea. Alipoinuka, kweli, kwa hiyo alipoinuka wewe ukakaa, sio? Naambia kwa kweli nilisema, please you people, nakusikiliza tu naongea kitu gani? Akiinuka
Na unainuka.
watu hapa sasa wameenda nyumbani. Oh, shetani akajiinua, wewe unataka kujiinua. Kija kunibofu sana wewe. Amejiinua wapi saa ngapi? Ameinuka mbele yako. Akiinuka wewe inuka zaidi.
Amen.
Na sometime watainuka, ambia na kukemesha ni usiinuke, umejidanganya, usimkemee asiinuke. Atainuka tu. You like or not, death will rise. Atainuka tu. Sasa unaambia asiinuke wakati kazini. Shani na kunyamazisha usiinuke. Anainuka. Amepewa kuinuka. Wewe hujapewa kukaa. Wewe umepewa kuinuka zaidi. Amen.
Amen.
Inuka zaidi. Inuka zaidi. Hallelujah.
Amen.
Wewe amejiinua. Kama amejiinua yeye, wewe huna uwezo wa kujiinua. Na wewe jiinue. Daudi akasema akajitia nguvu katika Bwana ili ainuke. Hiyo pepo imekaa kimya. Sio wait, wait, wait.
Amen.
Sio akatiwa nguvu na Bwana. No. Umekuwa. Naongea na watu ambao sasa levels. Chap chap ukue. Bwana nitie nguvu, nitie nguvu is okay. It's another part. Hiyo ni kindergarten. Oh. Growners, hiyo ni kwa wanaokua, wataomba hapo. Kuna level ukifika jitia nguvu katika Bwana. Namuona Bwana pale anainuka na mimi nainuka naye. Sasa mwanangu niige. Kuna wakati ambia nakushika mkono sawa eh? Yo yo yo, twende zetu. Haya baba. Rrr. Baadaye nakuachia sasa niige. Nifuate sio? Nifuate sawa eh?
Ndio.
Fuata my steps. Nimekuachia mkono, nifuate my steps. Nifuate my steps.
Yep.
Hapa ninaiga, nikimwona ameruka hapa na mimi naruka pale pale. Ndio maana yake. Akaa juu zaidi na mimi nakuja juu zaidi. Ni mimi sasa nafanya hayo mambo. So Bwana niinue, nishike mkono, nivute hapo. No, ni mimi narukia pale alipo. Amen.
Amen.
Nakuja hapo alipo. Sasa nimekuwa najitia nguvu, sio Bwana nitie nguvu. Okay, ilikuwa ya jana hiyo. Leo najitia nguvu katika Bwana. Daudi akajitia nguvu.
Amen. Amen.
Yeye mwenyewe akajitia nguvu katika Bwana.
Nguvu. Bwana.
Hii ndio maana wengine walioponywa aliwaambia inuka. Oh, sina mtu wa kuniinua. Inuka. Ni wewe mwenyewe.
Amen.
Sio Bwana niinue, no, inuka. Haleluya. Ni wewe jitie nguvu katika Bwana.
Amen. Bwana.
Wangapi wameelewa jambo hili hapa? Pigie Bwana makofi kama uko hai sawa sawa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akisema nainuka, we inuka zaidi. Akisema nakimbia, we kimbia zaidi. Yaani hiyo ndio competition. Ukiona wachawi wanafanya mambo yao, oh, na wafunga na wakemea, is okay, is okay. Fanya wewe zaidi ya wao. Roga, wewe roga zaidi ya wao.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, rika shandarabo, hemo moshaka ya baba. Roga zaidi, omba zaidi wewe hapo.
Amen.
Fanya ibada zaidi wewe hapo.
Amen.
Soma neno la Mungu zaidi wewe hapo.
Amen.
Wanaroga sana, wewe soma sana neno la Mungu. Omba sana, fanya ibada sana, fanya kazi ya Mungu sana, hubiri sana.
Amen.
Namna hiyo, nenda huku na kule, fanya sana wewe.
Amen.
Hakuna makelele hapo. Mambo yote ni wewe utakuzidi zaidi ya wao.
Amina.
Oh, na wafunga na wafuta, mbona hawajafutika mpaka leo? Umekosea mahali pako pa kufanya. Watafutika tu kama utakuwa umesimama. Kama usimami uinuki, hawafutiki. How can we demolish them? Tutaondoeje kwenye miji na kwenye maeneo na kuua kazi zao? Ni wakati kanisa limeinuka zaidi kuliko wao, nguvu yao inakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mitume walipokwenda wakahubiri huku na kule katika miji ambayo Yesu alikuwa mwenyewe kwenda, akasema nimeona shetani akishuka akianguka kutoka juu. Kama hamtafanya hawezi kuanguka, ila mkifanya ataanguka. Namna utampromosha hapo juu, fanya jambo aanguke.
Amen.
Sio angalia tu hili hapa limefunikwa na nguvu za giza sana. Huko juu kuna nguvu za giza ndio zipo. Sasa nini ni wewe hapo uchangamke ili hizo nguvu zianguke kutoka juu. Kama umeme, anza kuhubiri, kwenda hapa na pale, shuhudia wengine, soma neno la Mungu, kaa kitakatifu, dumu katika neema ya Mungu, hizo nguvu zitakufa. Majibu yako na wewe katika jina la Yesu. Sasa ninapozungumza, majibu yako na wewe sasa ninapozungumza, in the name of Jesus.
Amen.
Mpe Bwana heshima za kutosha.
Amen.
Mathayo 5:13. Matthew, chap chap because of time by the way now. Aha. Mathayo 5:13. Tuko pale, angalia pale kwa haraka. Ninyi ni nini?
Chumvi ya dunia.
Twende kwa haraka. Ninyi ni chombo.
Chumvi ya dunia.
Ninyi ni chumvi ya nini?
Dunia.
Kukatakiwa chombo chenye chumvi. Mwanisikia vizuri? Nipeni lete chombo, wekeni chumvi. Chombo nani? Chombo ni wewe. We are vessel. Na kufanya kuwa chombo kipya, chombo. I make you to be what? A new vessel. Lakini hii vessel ninyi ni chumvi now. You are salt. Inside me salt. Hallelujah.
Amen.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itwe nini hata ikolee, haifai tena kabisa, ila utupwa nje na kukanyagwa na watu. Marko 9:49. Ili kuponya kwatakiwa mambo fulani. Ili mambo yatokee kwenye maisha yetu kunatakiwa, ili Mungu atutumie tuponye, lazima Mungu afanye kitu fulani. Hampeleki tu, lazima amtengeneze awe chombo kikali kipya na meno yako sawa sawa. Come on your paper. Angalia pale. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi Lazima kitwe chumvi. Haya ni maneno ya Yesu. Kila mtu atatiwa
Chumvi.
in order to heal, ili kuponya, ili kubariki, ili kuokoa. Kiko wapi chombo? Ili kutoa laana. Kiko wapi chombo? Kiko wapi chombo chenye chumvi? Tuweke chumvi ndani yake. Kiko wapi chombo chenye chumvi ndani yake? Nileteeni chombo, wekeni na chumvi ndani yake. Chombo kipya na chumvi ndani yake. Please, Mungu angetaka kwenda kuwatumia watu this time. Are we qualified? Tumetimia sawa sawa? Takao Mungu niko hapa. Mungu nifanye moja mbili tatu. Mungu nataka. Tumejawa na tamaa za kutaka, za kutaka, za kutaka. Are we okay? Nileteni chombo kipya. Nileteni chombo kipya.
Kipya.
Wekeni na chumvi ndani yake. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Kanisa, don't be old one. Usiwe ule wa zamani. Hatuwezi unajua tubaki tu mtoto wa dini tu. Please, yes, kuna mambo wekeni kando, mambo fulani wekeni kando. Mungu ana channel anayoitengeneza saa hizi ili kufanya maajabu katika nchi, katika miji yetu. Na nisikia vizuri? Ni kweli vyombo is okay, but kuna mambo ambayo hayajafurahisha Mungu. Unapoona kazi ya Mungu hivi ilivyo na mambo yanavyokwenda, dunia inavyoongea, na hasa katika maeneo yetu, najua maeneo yanatofautiana sana mengine na mengine, wako wengine wamechangamka zaidi, wengine wako. Ukiona hivyo ujue tu ni kwamba wao ni nani, sawa eh? Wamekubali kuwa vyombo vya aina gani, wamekubali kutengenezwa na kufinyangwa na kuwekwa chumvi. Hicho chombo kitiwe chumvi, chombo kitieni chumvi. Kila mtu atatiwa
Chumvi.
by fire, Holy Spirit. Wakolosai hapo ukimalizia 4:6 utaona jambo la ajabu. By the Holy Spirit, fire, chumvi, then mtakuwa mashahidi wangu. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Why? Yakikolea nini?
Munyu. Munyu.
Yakikolea nini?
Munyu.
Kwa nini chumvi imewekwa ndani yetu? Yakikolea, yamekolea chumvi. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Yakikolea uponyaji. Kanisa limekolea nini? Masengenyo, kelele, magomvi, macho yako yanaona, unatafuta visa, visa tu, visa tu, visa tu, wasaka visa tu, kunapokucha visa, visa. Ndio chumvi hiyo. Who is? Kiko wapi chombo? Simama kwa miguu yako. Kiko wapi chombo? Popote ulipo duniani, tafuta kwa chombo. Kanisa la Mungu, wakati umefika. Wakati umefika. Chombo kipya. Chombo Chombo kipya, please.
Kipya.
Forget about the old one. New vessel. Inua mikono yako mbele za Bwana. Niko hapa, uniguse Bwana.
Wazi.
Lord Jesus.
Moyo wangu wazi.
Maanisha, fungua moyo wako, mwambie Bwana,
Moyo wangu wazi.
kila takataka, ujinga ndani ya moyo huu uondoke nao.
Niko hapa, Uniguse Bwana.
Mimi ni chombo. Unifinyange wewe.
Moyo wangu wazi.
Nifanye mwenyewe.
The name of Jesus.
Niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi, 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 niko hapa, niko, uniguse, moyo wangu wazi,
Oh Lord God. Mwambie Bwana wazi moyo wako kabisa. Anaweza kunifanya kuwa chombo chake kwa ajili ya kazi. Kiko wapi chombo cha kazi?
moyo
Kiko wapi chombo cha kazi?
niko hapa, uniguse
Kikali chenye meno.
Bwana, moyo
Niletee chombo kipya.
wangu, mimi niko hapa leo Bwana, niko hapa,
Niletee chombo kipya. Oh Lord Jesus.
uniguse Bwana, moyo wangu.
Thank you Lord. Thank you Lord. Mwambie Bwana, nifinyange, nifinyange. Niko hapa. Paza sauti yako kwa bidii nyingi kabisa kabisa.
Katika jina la Yesu, niko mbele zako Mfalme wa Bwana Yesu.
Popote ulipo, Mungu anataka chombo.
Baba, naomba unifinyange Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Leta chombo kipya. Bwana angetaka kazi yake ifanyike. Kiko wapi chombo? Je, uko tayari kwa chombo chake?
Mungu, naomba unifinyange Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Huu ni wakati, iko kazi kwa mbele yetu.
Baba, naomba ukanifanye chombo kipya Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Kuna kazi kubwa, ipo kazi kubwa, ipo kazi kubwa.
Mungu, niko mbele zako Bwana Yesu.
Bwana ametutuma duniani, ametutuma ulimwenguni, lakini kama vyombo vya kazi yake.
Mungu, naomba uniguse Mfalme wa Falme Bwana Yesu. Baba, naomba kaniguse Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Ni chombo gani nikitumie ili kuponya ulimwengu, niponye maisha ya ulimwengu, niponye dunia, niponye nchi, niponye taifa?
Baba, naomba uniguse Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, niko mbele zako Jehova.
Kiko wapi chombo?
Baba, naomba ukaniguse Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Kiko wapi chombo?
Mungu, naomba ukanifanye chombo kipya Bwana Yesu, ukanisafishe, ukanitakase, ukanifanye chombo kipya Mfalme wa Falme, ukanifanye chombo kipya asubuhi ya leo.
Tena chombo kipya. Ndani yake nimeweka chumvi kwa moto, nimeweka munyu kwa moto, nimeweka chumvi kwa moto.
Mungu mwenye nguvu, nakuomba ukanifanye chombo kipya Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
By the Holy Spirit, by the Holy Spirit, by the Holy Ghost, by the Holy Ghost, by the Holy Ghost.
Naomba kanifanye chombo kipya Mungu usiyeshindwa.
Ndani yake iko chumvi, iko chumvi, chumvi ya kuponya, chumvi ya kurehemu, chumvi ya kuhuisha, chumvi iliyokolea, iliyokolea, iliyokolea uponyaji uliokolea, utakatifu uliokolea.
Naomba kanifanye chombo kipya Mfalme wa Falme Bwana Yesu. Kanifanye chombo kipya Mfalme wa Falme Bwana Yesu. Baba, naomba nifanye chombo kipya Mungu usiyeshindwa. Naomba nifanye chombo kipya Mfalme wa Falme Bwana Yesu. Naomba kanifanye chombo kipya Mungu usiyeshindwa.
Oh Lord, oh Jesus, oh Lord, oh Holy Spirit, kukolea, kuweza kuponya, kuleta radha katika nchi, radha katika miji, radha katika familia, radha katika ndoa, radha, radha, radha.
Mfalme wa Falme unaweza, Mungu mwenye nguvu unaweza. Naomba kanifanye chombo kipya Mungu usiyeshindwa. Asubuhi ya leo badilisha maisha yangu, nifanye chombo kipya, badilisha mawazo yangu, badilisha mienendo yangu, akili zangu, utendaji wangu, badilisha Mfalme wa Falme, kanifanye kuwa chombo kipya Mungu usiyeshindwa. Baba, naomba kanifanye kuwa chombo kipya asubuhi ya leo, ukanifinyange.
In the name of the Lord God, oh mighty Father, oh Jesus, kiko wapi chombo?
Moyo wangu uko wazi Bwana Yesu, hudumia maisha yangu, hudumia utendaji wangu, hudumia Mfalme wa Falme vile nilivyo, ukanifanye kuwa chombo kipya Mfalme wa Falme.
Kiko wapi chombo? Mwambie Bwana, moyo wangu uko wazi, nifinyange Bwana. Nakataa takataka zote, nakataa mabaya yote, nakataa roho za giza, nakataa uovu wote, nakataa.
Nafungua moyo wangu kwako Mungu usiyeshindwa, nafungua moyo wangu kwako Mfalme wa Falme, nafungua moyo wangu kwako asubuhi ya leo, ukanifanye kuwa chombo kipya, nikakutumikia sawasawa na mapenzi yako.
Safisha Bwana, na pangua, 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 pangua kutoka ndani yangu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Pindua zile meza, pindua ule uovu, pindua zile meza.
Baba, naomba kanifanye kuwa chombo kipya.
Si nyumba ya wanyang'anyi tena, nyumba ya moto, ni chombo kipya ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, chombo kipya.
Mungu, naomba kanifanye kuwa chombo kipya. Baba, naomba kanifanye kuwa vyombo vipya katika huduma. Bwana Yesu, katufanye kuwa vyombo vipya, ukatakase maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord, Holy Ghost, Holy Fire, wherever we are, Lord.
Baba, naomba katufanye kuwa vyombo vipya asubuhi ya leo, tukatende sawa sawa na mapenzi yako Mfalme wa Falme Bwana Yesu.
Bwana Mungu Mwenyezi, naomba neema yako kwa kila mmoja anayefuatilia mafundisho haya, aliye pamoja nasi mbele zako Bwana, naomba neema yako leo.
Umesema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika haifai, itiwe nini ili ikolee? Mungu mwenye nguvu, Baba, hatuhitaji kuwa chumvi ambayo imeharibika.
Mwamshe, mwamshe upya. Amka, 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 uwe hai, utiwe chumvi kwa moto, kwa moto, tayari kwa kazi, tayari kwa kazi, tayari kwa kazi.
Naomba kanifanye kuwa chumvi ambayo ni nzuri. Bwana Yesu, kanifanye kuwa chombo kipya. Mungu, sihitaji kunyauka kama ule mtini, bali nahitaji kung'aa na kupendeza katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, washa moto wako, niende kazini, niende kazini, niende kazini. Umenipa kibali, niende kazini.
Katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa Falme, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi asubuhi ya leo, moyo wangu wazi, ukanifanye kuwa chombo kipya, ukanifanye kuwa chombo kipya, ukanifanye kuwa chombo kipya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana nisaidie wewe, Bwana niinue wewe, nitie nguvu wewe, niende kazini. Oh Lord. Yeah.
Baba, naomba ukatufanye kuwa vyombo vipya.
Ya Amare sandarabu rekekekekeboshanda lamlamasea baka rakanda sarararara imosa ya munduku
Mungu, ukatufanye kuwa vyombo vipya katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye nguvu unaweza. Baba Mungu mwenye nguvu unatosha.
Asante Mungu mwenye nguvu kwa kuona wewe.
Rekeshakanaboza rikamandarabasia hekorondododoro rekamamasekebo emarashakarabo.
Asante Mungu mwenye nguvu kwa kuwa unatosha. Baba, naomba ukatuhudumie asubuhi ya leo.
Baba, fire and fire and fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Mungu, naomba ukatuhudumie asubuhi ya leo. Baba, naomba ukatuhudumie asubuhi ya leo.
Chombo chenye meno, leteni chombo kipya, chumvi ndani yake, I'm a vessel.
Mungu, naomba ukatuhudumie asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukatuhudumie.
Ola
Tuguse Mfalme wa Falme Bwana Yesu. Tufinyange Mfalme wa Falme, usiyeshindwa.
isia habo ia hasan laha mandaro leyasa garabondo. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sema e Bwana.
Ee Bwana.
Watu wote sema e Bwana, e Bwana, leo ninabaki mbele zako kutengenezwa, kutengenezwa.
Ee Bwana. Ee Bwana. Leo nimebaki mbele zako. Kutengenezwa. Kutengenezwa.
Nataka kuwa kile chombo kipya chenye chumvi, ili kuponya, ili kuokoa katika jina la Yesu, ili kutimiza makusudi yako.
Nataka kuwa chombo kipya chenye chumvi ili kuponya, ili kuokoa katika jina la Yesu, ili kutimiza makusudi yako.
E Bwana, e Mwokozi, e Yesu, ninabaki na wewe, ninabaki uweponi mwako.
Ee Bwana, Ee Mwokozi, Ee Yesu, nabaki na wewe uweponi mwako.
Nitengeneze Bwana, tayari kwa kazi yako, kwa jina la Yesu.
Nitengeneze Bwana, tayari kwa kazi yako, kwa jina la Yesu.
Sitakaa nyuma, sitakaa nyuma, sitakuwa kimya.
Sitakaa nyuma, sitakuwa kimya.
Bwana, unanichangamsha kwa moto wako ndani yangu, unanifanya miguu yangu kukamata moto, ipelekee kasi ya kukimbia katika mwendo wako wa huduma katika ulimwengu, kwa jina la Yesu.
Bwana, umechangamsha na moto wako ndani yangu, umefanya miguu yangu kukamata moto, mtendee kazi ya kukimbia katika mwendo wako kwa huduma katika ulimwengu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana akubarikie hadi wakati mwingine tena.
Amen.
Endelea kubudia katika uwepo wa Mungu Mwenyezi. Shalom.
Shalom.